Ndio mnampenda huyo bi mkubwa. Watanzania wengi hawampendi huyo mama kwa sababu kashaua watu. Ameua watu wengi sana. Hii Tanzania itakuwa ni story. Yaani huyu mama, yani Tanzania atakuwa story. Yaani ataandikwa kwenye vitabu huyu mama kuwa kuna rais alipita aliua Watanzania wengi mno. Huyu mama ataingia kwenye rekodi. Huyu bibi ataingia kwenye rekodi. Rais wa kwanza kuua watu wengi Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Ameua watu wengi. Watu wanasononeka ni katika mioyo yao, wanashindwa wafanye kitu gani, kwa sababu wana ile fear. Kwa sababu mimi naweza nikaongea hivi, naweza nikatekwa. Yaani mtu nchi yake lakini anaogopa kuongea. Alafu anakuambia nchi ina amani. Nchi amani gani wewe? Msiletee nani takataka zenu yani, kwa sababu nyinyi kila mkiongea kama mnatoa matapishi yani. Yaani mkiongea mnatoa matapishi kwa Watanzania. Hameongei vitu vile asili, mtu akuelewe huyu mtu anaongea kitu fulani. Kila mkiongea wale wa nini wa vijana wanakuambia wanatoa boko kwenye pena, yani kwenye box ya penalty. Ni hawa watu jinsi walivyo sasa hivi. Yaani wakiongea tu kama wanalopoka wanatoa matapishi. Yaani ukiwasikiliza tu huyu anatapika nini? Kumbe ndio anaongea. Yaani hawana kitu ambacho cha kuongea. Watanzania waelewe. Mimi kama mimi binafsi mimi siwaelewage jinsi wanavyoongea vitu wanavyoongea. Naona kama ile propaganda zao. Yaani wanapiga propaganda. Wapo Watanzania wanapigwa propaganda wanakubali. Lakini asilimia kubwa wa Tanzania sasa hivi wameamka, wanajua kitu kinachoendelea katika taifa lao. Kwa sababu huyo Watanzania wengi wa ndugu zao wameuliwa, wanabakwa, wanatekwa. Alafu unakuja propaganda, kuna mtu eti alilipwa eti aingie barabarani. Yaani kuna mtu alilipwa aingie barabarani. Mtu alilipwa milioni 10, ushahidi unao? Huyu mwenyewe tu anamiliki timu. Anamiliki timu ya mpira ina wachezaji 30. Huyu Madilu kila mchezaji analipwa milioni 18. Hiyo pesa amepata wapi? Ndio maana nakwambia hii nchi inaendeshwa na majizi. Hii nchi tunaendeshwa, yani inaendeshwa na majanjawili, matapeli. Yaani nchi inaendeshwa, watu wanaendesha nchi hii kwa sasa hivi hawawajali Watanzania wako vipi, wanajali matumbo yao, wanajali watoto zao, wanajali wake zao. Hawajui wewe ukiumwa unataka kwenda hospitali kupata dawa, hawajui mahospitali. Nenda mahospitalini huko utaona hakuna huduma zile nzuri, hamna service bora, ni mbovu, madawa hakuna. Ukiingia kwenye sekta ya elimu ndo vile watoto hizi shule za kata wanakaa chini, wanaandika chini. Tanzania ni tajiri vibaya mno, tuna rasilimali za kutosha, tuna madini, tuna maziwa, tuna ardhi nzuri ya kulima, tuna kila kitu, tuna misitu, tuna maziwa. Leo hii maji imekuwa ni shida Tanzania. Kilomita 2 kuna maji, kilomita 2 kuna maji, lakini leo hii Tanzania imekuwa ni shida. Hawa jamaa ndo wametufikisha leo hii, hawa CCM. Hawafai, tuwatoeni hawa jamani. Hawafai kabisa kukaa kwenye nini pale juu. Hawafai. Hadi mazulumati wa majanjawili, wawezi, majambazi hawa. Kwa sababu hawa jamaa jinsi wanavyofanya sasa hivi, watoto zao watu wanasomesha nje huko. Viongozi wote watoto zao wasome elimu za kata. Elimu za kata, elimu ya kata tunasoma sisi au wanasoma watoto wadogo zetu. Kufundishwa ni mji mkuu wa Sri Lanka unaitwaje? Unafundishwa panzi ana miguu mingapi? Ndio elimu ya kata ya Tanzania jinsi ilivyo. Lakini watoto wa vigogo wanasoma nje, wanafanya seiko, yani mzunguko. Mtoto anasoma nje, anakuja hapa anaajiriwa na serikali, huyo huyo baadaye anakuja kukutawala, anakuja kutuongoza, au anakuja kuongoza watoto zetu. Kwa sababu wewe ni failure, pengine huna elimu ya kutosha, nani atakuweka juu? Lakini mtoto wa kigogo akija hapa akisoma, Akisoma huko mbele akija hapa anapewa nafasi. Leo hii imekuwa Tanzania nafasi ya kazi ikitolewa watu milioni 1 yani wanaunga cheni, wanaungua na jua, wanasubiria nafasi moja kugombania.
Moja Zubimendi ameingia mwekundu. Ya kuuza yale sita.
Angalia sisi cha kushangaza, hiyo nafasi sio kama ipo. Hiyo nafasi ishachukuliwa na mtu mwingine kabisa, ni mtoto wa kigogo, pengine mtoto wa mkurugenzi. Wanapiana hizi nafasi. Kwa hiyo nyinyi mnaambiwa kuna nafasi mbili au tatu, ni boshen. Nafasi ishachukuliwa na ma CCM. Hao ni ma CCM kwa sababu wanapeana kazi kwa CCM, wa CCM wenyewe. From nowhere umetoka huko nini, kaliua huko, una maveti yako nini, huwezi ukapata hiyo nafasi Tanzania. Kwa hiyo sisi tunahitaji kila haki kila mmoja kwenye taifa hili. Sio kama mimi napiga kelele, mimi nataka mtoto wangu pengine aje kuwa nani, si namna gani, hakuna. Mimi naongea hivi kwa niaba ya taifa. Mtoto wako wewe, mtoto wangu mimi na mtoto wa mwingine, ili aje kufaidika hapo baadaye. Hawa matondogoso wakiona hivyo watu wanapiga kelele, wanawapa pengine elimu watu, wanakuinda. Ukiongea sana kuikosoa serikali wanakuambia muhaini. Sasa hiyo kesi ya uhaini, mtu ukikosoa serikali si iko wapi? Mimi sijajua. Hamna sheria design hiyo. Mtu ukikosoa serikali, kwa sababu hiyo mtu kuongea kuikosoa serikali sidhani kama ni kosa Tanzania. Lakini wao wameigeuza, ukikosoa serikali muhaini, ukiandamana ni muhaini, yaani kila kitu uhaini. Ndio imetufikisha waini wa jamaa, ndio imetufikisha hapa hawa ma CCM wa. Ndugu zangu wa Tanzania, nyinyi mliokuwa huko mavioni huko, tupige kelele, tulikomboe hili taifa. Nyinyi mnasoma mnakuja mko mtaani, mtakuwa hamna kazi za kufanya. Watu wana maveti yao huku mtaani, wanauza kahawa. Asilimia kubwa watu wanaendesha bodaboda wengine. Ukimuuliza vipi wewe elimu yako, anakuambia mimi na maveti kibao mwanangu. Hakuna kazi za kufanya. Kwa nini? Hawa jamaa CCM ndio wametufikisha hapa tulipo. Nchi haina viwanda. Nchi haina uongozi. Nchi inahitaji kiongozi. Nchi hii inahitaji kiongozi thabiti, mwaminifu, mzalendo. Hawa ni wezi wote, hao CCM ni wezi. Yaani akija huyu mwizi, akija huyu mwizi, akija huyu mwizi, akija huyu mwizi. Wanatuibia kila siku. Mtu anapiga plani ndani ya miaka 5 amevuna bilioni ngapi? Amewekeza nje bilioni ngapi? Ndivyo walivyo wa CCM. Yaani sisi wanatuona ng'ombe wananchi. Wao ndio wenye nchi. Yaani CCM wao wenyewe ndio wanajua wenye nchi. Mtu mwingine ambaye sio CCM sio mwananchi. Ni muhaini, pengine katoka pengine mbele, katoka sehemu nyingine. Ndio maana wanaitwa muhaini. Sisi wahini tunaongea ni wahini, wao sio wahini. Nyie vijana wenzangu, tupaze sauti.
Nakuona changamka kweli.
Tupaze sauti.
Nakuona vile mkuja kufikia huko jue bala.
Wewe unasoma kwa sasa hivi, unakuja huku mtaani unatafuta kazi, utachemka.
Mm.
Uwezi ukapata kazi. Kazi hakuna mtaani huku.
Ni kweli.
Nyinyi mnapewa tu viposho viposho zile si nini, si boom linaitwa boom si nini.
Afresh. Mm.
Mnapumbazwa akili. Amkeni.
Mm.
Amkeni. Daini haki zenu.
Mm.
Daini haki zenu ni wanavyuo, wanafunzi wote yani. Daini haki zenu.
Atakuona.
Tupaze sauti sisi kwa umoja, tutashinda.
Na maana kiulizo lakini jamaa alikuwa mkwepa kwepa.
Lakini tukichukulia ile mmoja mmoja hatutafanikiwa.
Jamaa alikuwa mkwepa sana.
Kwa wingi wetu tutashinda na tutaikomboa hii nchi.
Kwa lazimisha yani.
Kwa sababu hawa jamaa sisi kila siku tukaendelea kupiga kelele, hawa jamaa wanasikia, sio kama wasikii. Watafanya nini? Kwa sababu hawa jamaa, mtu anaweza akasema pengine ana design, kudesign mtu anaweza akasema okay, ngoja ni design, lakini anashindwa kwa sababu akidesign atafungwa.
Mm. Kweli.
Wamefanya madhambi mengi,
Bado kuna 31.
wameua watu wengi jamani.
Ah, mimi ninaiweka nani?
Mtu anaua watu bilioni 30 ili akae pale ndani ya miaka 5. Sasa wewe hebu angalia hiyo kitu. Angalia hiyo kitu. Mtu anatumia jeshi Mtu anawapa silaha kali wanajeshi au ni mapolisi waingie mtaani waue watu, waue Watanzania wenzao. Na watu wanakubali, wanawekea 350,000. Askari anawekewa 350,000 ili akaue Mtanzania mwenzake. Tondogozo huyo askari. Mjinga, mpumbavu. Huwezi ukawekea 300,000 ukamuue nini jirani yako. Tutoke huko. Tutoke huko Tanzania. Hii nchi inahitajika kukombolewa. Na hiki chama, nimwambieni kitu, hiki chama kishakufaga kitambo. Hilo baki ni dola. Hawa jamaa hawana sera za kutosha. Hawana sera za kukaa majukwani kushindana na mtu ambaye mwenye hoja. Hawana hoja hawa. Hawana hoja za msingi. Mimi kama mimi unaweza ukaniwekea debate na mtu wote wa CCM hata mkubwa, na akachemka vile vile. Naweza nikampiga maswali ya kibabe na akachemka. Wameshindwa kuliongoza hili taifa miaka mingi. Wameshindwa. Kwa hiyo tunahitaji kiongozi thabiti. Yaani tutapoitoa madarakani nchi, first tutabadilisha katiba. Hii katiba ndio imeleta nini hii cycle yote, mlolongo wote huu. Kwa sababu katiba ni mbovu. Katiba inampa Mungu mtu. Yaani kama yule, yani yule, ile katiba inampa rais, yani madaraka. Rais anateua watu si 10,000 si 8,000. Katiba ya Tanzania. Katiba ya Tanzania jinsi ilivyo, huyu rais ndio kila kitu wa Tanzania kama hamjui. Tanzania, katiba ya Tanzania, rais ndio kila kitu. Sasa tukiingia tunataka kuibadilisha hii katiba. Kwa sababu gani tunataka kuibadilisha katiba? Kwa sababu hamna chama chochote kikiingia madarakani ikitumia hii katiba, tutakuja kunyanyaswa kama hivi tu. Tutakuja kuuliwa kama hivi. Kwa hiyo tunachotaka tukitoa haya madarakani, tukiwatoa madarakani wa jamaa, first kubadilisha katiba. Hakuna kuendelea na hii katiba, kwa sababu mtu yote akiendelea na hii katiba, mtu wote wa chama chochote akiendelea na hii katiba, hii katiba itatunyanyasa tena, itatuua, itatubaka tena. Kwa hiyo lazima tuibadilishe katiba. Hawa jamaa wanaogopa kubadilisha katiba kwa hivi vitendo, kwa sababu wanajua kabisa wakibadilisha katiba biashara nyeupe. Yaani biashara nyeupe, hakuna mbichi wala mbivu, kinaeleweka. Ndio maana wanasema katiba ndani ya siku 100 nitaanza mchakato wa katiba, katiba si imefanya. Wanaogopa kubadilisha katiba kwa sababu katiba ndio inawafavor. Katiba ndio inamfavor huyo bibi. Hata kama yeye anaitukana, katiba ni kijitabu tu, lakini katiba hiyo hiyo ndio imemweka miaka 5. Hiyo hiyo katiba anaisema hii ni kijitabu tu. Katiba hiyo hiyo ndio imemweka madarakani. John Pombe Magufuli alipofariki, yeye akaingia madarakani. Hiyo hiyo katiba, lakini anaibeza, anaikanyaga, anaifila, anaitapanya. Kwa hiyo lazima tubadilishe katiba wa Tanzania. Tukiwang'oa jamaa, lazima tubadilishe katiba. Na watang'oka hawa jamaa, mimi ndo nakwambia. Tukiendelea kuongea na action nyingi, hawa jamaa watang'oka. Watatoka tu madarakani hawa jamani. Tukaze msuli, tuwe na plan B. Tuwe na plan B za kuwakabili hawa majambawazi, kwa sababu wao sasa hivi wana silaha na sisi tutakuja vipi? Tujilinde. Lazima uwe na defense. Hii kwa Tanzania sasa hivi lazima uwe na defense ya kujilinda. Zana yoyote unaweza ukajilinda nayo, ukatembea nayo, kwa sababu humjui mtu atakuja anayekuwinda sasa hivi Tanzania hapa. Hivi leo pengine mimi naongea hivi, pengine kesho nisipatikane, watu washanizunguka. Kwa hiyo lazima tujilinde wa Tanzania, kwa sababu wao wanatuwinda na sisi tuwawinde. Si mmenielewa? Yaani wao wanatuwinda na sisi tuwawinde. Yaani tunawindana. Haiwezekani sisi tunaongea vitu vya maana tunaonekana waini. Tunapotezwa kwa sababu tunadai haki ya msingi. Bado tunaitwa wahaini, tunapotezwa, tunapigwa risasi, tunabakwa. Sisi tunaongea vitu vya msingi au tunahitaji vitu vya msingi. Tanzania inatakiwa ikae 1 2 3. Katiba inasema 1 2 3. Hawa jamaa wanapindisha katiba.
Watanzania tuungane kwa pamoja, tuwatoe hawa jamaa ndani ya miaka 5. Tusipowatoa hawa jamaa, maisha yatakuwa magumu sana hapo mbele. Mambo yatakuwa magumu sana kwa sababu wenyewe watakuwa wanajipanga ndani ya hii miaka 5, anajipanga hawa jamaa. Mbele huko kutakuwa ile nginja nginja. Mimi ndo namwambieni, mbele itakuwa nginja nginja, mbele itakuwa nginja nginja sana. Thank you very much to listen me.
Ambao angalia tumbo kwanza.
Asante sana. Asante sana Bako. Jamani, Mungu akubariki. Yaani tumekusikia kwa uzuri sana. Huo mti unatakiwa mizizi yake ichimbwe kabisa, mizizi ichimbwe na ichimbwe, na wale watu wa kutaka kujizolea mipesa kede kede, tufanye matukio, michango ipo kwa watu, wananchi washachoka, ila tunaogopana nani aanze. Lakini kwenye hii ngoma ya kwamba una mtu kuanza ufanya matukio yako hapo, kazi kwa Nuruvazi, Nuruvazi mchango, watu mbona pesa zitatoka?
Shaongeza.
Yaani watu watatoa kabla hata hujawasemesha kitu chochote. Kwa hiyo inawezekana, lakini pia tuanze kwenye hii mizizi. Tukianza kwenye mizizi itatoa milio na milio yake itaacha kuungana na wale kule juu, itaungana na sisi ambao tunaishi nao, na mwisho wa siku mambo yatakuwa kama tunavyotaka. Watasarenda wale wa juu baada ya kuona wana watu wa kushirikiana nao huku chini. Na kitu kingine labda Osti, nakukumbusha tu kwamba tumebakiza dakika kidogo ya ifike saa 1 kule kwa Nuruvazi. Sijajua wewe unalizungumziaje.
Ah, okay, anapandisha saa ngapi Kanoro?
Moja kamili.
Ah, basi ikifika saa 1 kamili mimi nashusha hapa, imebaki dakika 20 tu au?
Ama unaweza ukafanya hata dakika 50.
Okay, sawa, dakika 50 wale watu wajiandae kwenda kujoin kule.
Eh,
Akifungua tufanye tu, akifungua kule ndo tunafunga tunaenda.
Kwani itakuwa Discord au itakuwa hapa hapa TikTok?
okay. Hapa hapa TikTok.
Ni hapa hapa, ila zinaunganishwa sehemu zote, Instagram, Discord na Clubhouse. Kwa hiyo nani Omnea usubiri akifungua
Okay. Tutamsikia basi akifungua tutaenda.
Naam.
kule ndo tutaenda. Alafu Omnea, naomba unifungulie akaunti jamani, akaunti za huko kwenu followers 200 tu mtu unafungua live.
Haya, sawa.
Naomba mnifungulie akaunti huko kwenu.
Basi nikumbushe kesho, au ngoja nikitulia hapa nitakufungulia alafu nitakupa uende ukapande nayo pale kwa Nuru, sawa?
Aa, utakuwa nayo we mwenyewe. Kuna wakati utakuwa ukipanda, maana nikichukua tu mimi huku inabadilisha nani, ni tofauti na ukiwa nayo inabadilisha mwelekeo.
Ah, ndio maana imekaa ile walioichukua imekaa kaa kidogo eh?
Eh.
Haya, sawa. Basi nitakufungulia alafu nitaipigia chapuo ili ipate followers alafu nitakuwa nakupa.
Ah, yaani huko kwenu followers 200 tu mtu unafungua live, huku kwetu mpaka 1,000. Kama hapa nina followers 300, si ningekuwa nimeshaanza kufungua live tayari. Enyewe wa huko nje mwe mnatusaidia wakina Saudi, mwe mnatusaidia wakina Saudi jamani.
Hebu jaribisha.
Saudi Arabia mwe mnatusaidia huko kwenu mnafungua akaunti watu wanazifollow. Maana unaona hata maboi naye yupo maeneo ya huko huko nchi za kwenu kwenu huko zina nini zinakubali. Hata maboi pale ana followers 500 na anaingia live.
Okay. I got you. Okay.
Yaani kitu alichokiongea kaka kupakubana hapa, yani mimi mtu akibadilisha jina nini inakuwa sio rahisi kulishika lile lingine. Kitu alichokisema kaka Kupakubana na yule tunashinda ambaye alikuwa anajiita Magufuli ni vitu ambavyo jamani, kiukweli tunatakiwa tuwe serious next time. Yaani sasa hivi tunataka tuamue, tunatakiwa tu tuamue tunafanya kitu gani, kwa sababu hivi vitu vinaendelea kuzidi na vitatuumiza sana sana, vitatuumiza sana.
Okay. Jamani, mwingine nani?
Tuendelee jamani, tupoteze poteze muda tukusubiri Kanoro akifungua.
CCM ni wa CCM ni wauaji. Karibu karibu na wengine huku tutap tap tu like hizi dakika zilizobaki, angalau tuendelee kuwa live.
Asante, asante Delight. Nashukuru sana na habari zenu wapambania haki, wakombozi wa taifa hili. Niwapongeza kwa kazi nzuri na juhudi mnazozitumia kwa ajili ya kulipambania hili taifa. Wakati naingia hapa kuna
Ah. Yaani kuna wakati aisee, yani sijui hata niongeaje, ila hivi vitu vinaumiza sana. Ah,
ninasikika jamani?
yaani watu tunaishi kama ndege.
Unasikika na hisi za Nation Queen na sasa hivi yuko tofauti na sisi. Muda mwingi wanamfanyia mauzauza. CCM ni wauaji, endelea.
Mm. Ah, nime
Network yake sijui.
Umeingilia, nadhani utakuwa ulikuwa umsikii CCM ni wauaji.
hapa kuna yuko hapa juu.
Na anaongea.
Asante.
Hai, TikTok inatufanyia vituko sana.
Ndio tushapiga mtu mbili tayari.
Okay, nilikuwa najaribu kuongea kwanza wakati naingia hapa kuna vitu nimesikia mnajadiliana kuhusu mambo ya followers sijui 300 ndo anaingia nani anaingia live.
Mambo ya.
Mimi nilikuwa na pendekezo langu, yani inatakiwa kwa watu ambao mara nyingi huwa ni wapambania haki, wakiwa wanapanda kama hivyo wanapiga nani, wanapiga nondo, watu ingekuwa vyema zaidi kama watu ingekuwa tunapushiana kufollowiana hizo account ambazo ni za wapambania haki, ili mradi tu ikitokea mwenzetu hapa, kama kwa mfano Mnea akaunti yake imeshushwa au wameifunga, tunakuwa tuna watu wengi automatically ambao ni reserve wa kupandisha live na upambanaji wa haki unaendelea kama kawaida. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo jamani, mimi ningewaomba wote ambao mnapambania haki, wazalendo ambao mpendezwi na hichi na huu ujinga na upumbavu unaoendelea kwenye nchi yetu, na kwa hawa CCM magaidi ambao wameua ndugu zetu, mtu akiwa juu huko kama ni mpambania haki, mnajitahidi kumfollow, na pia akaunti zetu hizi zinakuwa, live zetu zinakuwa zinashambuliwa sana. Kwa hiyo watu tunatakiwa tu tunajitahidi pia kutap tap, jitahidi kutap tap, tunatuma makopakopa ya kutosha kidogo, yanakuwa yanasaidia kulinda hizi akaunti zetu zisishuke zaidi au zisishushwe kwa haraka sana. Sasa tunavyokuwa tunakuwa alafu tunakuwa kwenye live tuna relax, tunatulia, na wakati huo unakuta tunashambuliwa na maadui zetu. Sasa tunakuwa tunakaa kinyonge sana. Hatutaki kukaa kinyonge jamani, hatutaki kukaa kinyonge tukiwa kwenye live ambao ni live unakuta ni wapambania haki. Watu tushughulike, tusipumzike, tap tap, kulinda linda kambi, kwa sababu hizo unakuta ni kambi zetu za mashambulizi, kambi za majeshi hizi. Live hizi ni kambi zetu. Sasa unapokuwa na kambi alafu unakaa kinyonge, unaiachia kambi, mnaiachia kambi inashambulia kinyonge kirahisi, inakuwa ni rahisi sana hata kushindwa vita. Kwa hiyo tunajitahidi ku tap tap, tuna like, umeona, tuna tap tap nyingi sana, like nyingi zinatakiwa na makopakopa ya kutosha. Na pia tu tunajitahidi, mwe mnajitahidi kufollow watu ambao unakuta ni wapambania haki. Watu kama hivyo, mtu yupo juu, mnaona kabisa huyu ni mpambania haki, ana account yake, mnaifollow. Ikitokea emergency account imefungwa, live imeshushwa hii na imefungwa tu, watu wanakuwa na nani zingine za kupandisha. Kwa hiyo tu tunajitahidi kufollowana jamani. Follow mtu, unaona mtu yuko huko juu unamfollow. Followni kabisa watu hapa ili tuendelee na upambanaji wa haki. Okay, mimi ningependa kugusia kidogo kwa sababu naona tuna time ndogo ambayo tunakaribia kwenda kwa Nurvazi pale ili tukaendelea na mashambulizi yetu. Watanzania wenzangu, kwa hali sasa hivi iliyofikia, unaona imefikia hatua mpaka sasa hao majambazi au magaidi wanaotuongoza ambao wameua ndugu zetu, waliua ndugu zetu ili wabaki madarakani, imefikia hatua sasa wame relax. Imefikia hatua wanajiamini, imefikia hatua wametudharau sana.
Kama mlivyoona juzi tu wametoka kukata keki ya kushangilia kwa sababu walimwaga damu za watu. Wamekata keki, wameshangilia, wamefurahi, wanacheka kwa dharau. Wanaona kama kuua, kumwaga damu za ndugu zetu ni ushindi kwao. Na sisi tumerelax tu, tumetulia. Hapo hapo hatujakaa tayari, mnasikia hazina za taifa zimeanza kuuzwa. Unajua taifa, nchi kuuzwa inaanzaga hivyo hivyo. Nchi ikiishiwa, yaani kama serikali au uongozi ukiishiwa namna ya kuingiza pesa kwa ajili ya miundombinu, kujenga miundombinu, ikaanza kuuza hazina, ujue hapo sasa imefikia kwenye hatua mbaya. Tusichukulie poa, kwa sababu kuna watu wa Tanzania wenzetu ambao vichwa vyao vimelala, akili zao zimepumbazwa, wanadanganywa kwamba hicho ambacho hao CCM wanachokifanya, hilo genge la CCM wanachokifanya kwamba ni sahihi kuuza hizo rasilimali. Wanadanganya kwamba tunauza rasilimali waje kujenga miundombinu. Jamani, cha kwanza kabisa niwaambieni tu, hizo hata dhahabu zikiuzwa, hakuna miundombinu ambayo inakuja kujengwa. Hizo hela wanakuja kugawana zote. Wanakuja kugawana zote hao, hilo genge la CCM. Wanakuja na gawana zote, kila mtu anaweka kwenye benki, kwenye account, kwenye mfuko wake. Kinachobaki kidogo ndo anaangalia pa kunani, pa kuegesha. Kwa hiyo tusifurahie, tusione hichi ambacho kinafanyika sasa hivi ni bora au ni kizuri. Yaani tusifanywe, yani tusifanye wajinga. Kwa nini tuwe wajinga miaka na miaka? Kwa nini tunakuwa wajinga kiasi hichi? Tumefanya wajinga miaka na miaka na bado tunaendelea kufanya wajinga. Tuamkeni wa Tanzania, tuacheni kuwa wajinga. Ni muda wa kulipambania taifa letu. Tuweke uoga pembeni. Tuweke uoga pembeni. Huu ni muda wa kulikomboa taifa letu. Huu ni muda wa kupambana, kumwaga damu. Kumwaga damu zetu, yani ni kuweka roho yako rehani ili ipambanie taifa letu. Na kama mnavyojua, taifa halijawahi kukombolewa kwa maneno tu.
Kaka, nimekukatisha mapema. Samani kakangu CCM. Samani mura mbuyuri mura kwanza ngukiri mbuyuri mura mwetu.
Buyande nge muragao.
Mbuya mura tango tebe ngani munika polisi namba kava gogwe. Mulisha chinjwe. Yani mimi nisha mulisha chinjwe tu. Mimi kwenye maisha yangu nitabaki sema mulisha achinjwe. Mulisha auawe. Mulisha akufe. Anezekani mura. Yani ezekani kuna watu. Eh? Kuna mtu tu anatembea duniani kwa damu za watu, hajafunguliwa mashtaka yeyote yale. Samani kaka, kama umeniruhusu niongee mura mwetu. Kama ningosa hiyo nyabeta gende mura mwetu.
Endelea. Tagendere mura, tagendere, tagendere, tagendere.
Asante mura, asante mura mwetu, asante mwana baba. Mbuya ukore sana kukonga kangero. Mimi niwaambie kitu moja wana. Nimepanda hapo juu nina hasira sana unajua. Namba moja, liweko wazi kabisa. Trump hajihusishi na chama chochote kile. Trump ni mpambanaji wa wananchi wanaoonewa. Mimi Trump ni mpambanaji wa wananchi wanaoonewa. Sina chama chochote kile. Sijenge kwenye harakati kwa sababu kuna chama fulani kinaonewa ama akionewi. Ila mimi wao ingia maridhiano, ila mimi nachosema kisasi ni lazima. Kisasi ni lazima. Lazima polisi wafe. Lazima polisi wafe. Naongea hilo na liweko wazi. Sababu gani? Cha kwanza Tanzania msikilize. Maana ya TFF ni Tanzania Freedom Fighters. Chama chochote kikizingua kina haki ya kuwajibishwa na TFF. Sasa nimekuwa CCM kwa miaka 10, nina kadi ya chama cha CCM, ila nimechukia uovu uliofanyika ndani ya CCM. Sisi hatuna chama. Kama nyinyi mlingia kwa harakati kwa sababu ya chama, Trump hana chama. Trump ni mzalendo wa nchi. Yupo pale kupambania Watanzania wanyonge wasiokuwa na uwezo. Tazama, kuna Watanzania wanahangaika, ndugu zao wameuawa. Kuna mama analia, mtoto wake ameuawa, hamuoni mtoto wake, mtoto ambaye alikuwa ni tegemeo la familia, mtoto ambaye alikuwa ni tegemeo la mama yake. Mama yake amembeba tumboni miezi 9, Anatarajia matunda ya mtoto wake, lakini kuna binadamu anatembea duniani kwa jina polisi, sababu kapewa bunduki, ila yeye ni binadamu tofauti, kapewa silaha na bunduki na anatumikia chama cha CCM wa Tanzania. Ndio maana mimi Trump nimejitolea, na hilo naliweka wazi, tarehe 29, tarehe 29 mimi nimejitolea kufa kwa sababu ya Watanzania wanyonge, kwa sababu Watanzania ambao hana uwezo wa kuongea, nimejitolea kufa kwa niaba yao. Dada yangu ametekwa ni miezi 3 sasa, hajulikani alipo. Dada yangu ambaye angekuwa wakili, angekuwa mwanasheria, amesomea sheria. Nimehangaika, nimeuza ng'ombe kijijini, ng'ombe zangu ambazo zingenipa maziwa. CCM ni wauaji, anajua hilo. Huyo ni Mkuria mwenzangu, anajua sio Wakuria tunapenda ng'ombe mno, hilo liweko wazi. Ila dada yangu ametekwa, leo hajulikani alipo. Na waahidi Na waahidi.
Zingenipa maziwa. CCM ni wauaji, anajua hilo. Wewe ni Mkuria mwenzangu.
Naongea hilo.
Anajua sio Wakuria tunapenda ng'ombe mno.
Naongea hilo kwa sababu naongea Sasa mute mic sasa.
Hilo liweko wazi.
Kwani mnaniwinda ama shida nini sasa? Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania, sijapanda hapo kwa sababu kupeana vitisho ama nini. Mimi raha yangu ni wakati ambapo polisi nitakuwa nimemkatakata panga, amekufa, amepoteza maisha. Hata jioni ya leo tunapoingia kwenye bunge kuu, hayo ndio maneno yangu. Kama wao wanaogopa kuzungumza, mimi nitazungumza kwa sababu na ninafahamu wapo wanaharakati ambao ni wa chama fulani, ila mimi sina chama, sina chama. Nimekataa CCM, sina chama, lakini mimi ni mtetezi wa haki. Chama chochote ambacho kinasimamia haki nitasimamia hapo. Polisi wafe, polisi wanawake akufa kwa sababu wameua Tanzania wenzao ambao hawana hatia. Vijana wamepoteza maisha, vijana 23,000, vijana 23,000. Mnaweza kosa kunielewa Saudi Arabia, lakini ipo siku mtakumbuka maneno yangu. Ipo siku mtakumbuka maneno yangu. Ipo siku mtakumbuka maneno yangu. Msishabikie chama, simameni kama Watanzania wazalendo. Chama chochote kikizingua, mna haki ya kukikosoa, kwa sababu wanasiasa siku zote ni vigeugeu. Siku zote wanasiasa ni vigeugeu. Hata kama wataingia kwa maridhiano, mimi Trump, polisi lazima afe. Polisi lazima afe. Vita vyangu mimi ni vya polisi. Vita vyangu mimi ni vya polisi. Polisi lazima afe. Ili muamini nalowaambia ndio ukweli, tarehe 29 polisi lazima wafe. Polisi lazima wafe. Haiwezekani kuna watu wameua Tanzania wapo uraiani. Yaani kuna watu tu wanatembea duniani, tena nchini Tanzania, wanakula bata, wanafanya shopping, wanaona wake zao, ili hali kuna mama Maria analia mtoto wake kafa. Ni kweli, inawezekana aliyekufa si Mkuria, inawezekana aliyekufa si Muhaya, inawezekana aliyekufa sio Msukuma, lakini Mtanzania. Alikuwa na haki ya kuishi, alikuwa na haki ya kuwa hai, alikuwa na haki ya kutengeneza familia, alikuwa na haki ya kuleta baraka kwa wazazi wake. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, Dada Light, mimi naonekana ni katili. Wengi mimi nishajua kuna harakati ambao wanaona Trump akiongea anaharibia chama fulani sifa. Mimi sina chama. Msinihusishe na chama chochote kile. Mimi nimejitolea kusimama na Watanzania maskini, Mtanzania ambaye anaweza kaongea, Mtanzania ambaye anaweza kanena. Mimi na watu ambao nawajua. Mimi dadangu ametekwa, wewe. Dadangu ametekwa afu tunyamaze. Dadangu mimi ametekwa. Tarehe 29 TFF lazima iwaangamize. Na wale ambao mnajiunga na mimi ni sawa. Wale ambao mnanipinga, endeni kunipinga. Kwa sababu binadamu pia tumetofautiana. Mliosoma, niendeni kuandika barua kwa UN, endeni kuandika barua ICC, endeni kwa Paradise kwa kisomi, lakini mimi ambaye sijasoma, polisi afe. Polisi lazima afe. Polisi lazima afe. Hatuna huruma na polisi, hatuna msamaha na polisi.
Ngoma juu
Maridhiano yetu sisi ni polisi 500 wafe, na kama wajafa hamna cha maridhiano. Hilo naongea kwa uchungu na kwa hasira. Hilo naongea kwa uchungu. Kwa hivyo ndugu zangu, sitafuti umaarufu hapa, nimekuja kuambia tarehe 29 Polisi lazima afe. Sihitaji msaada wote, mimi na watu ambao wananiunga mkono. Saudi Arabia huyu hapo ni dada yangu, rafiki yangu, sijaingia kwenye box yake hata sijaimwomba hata msaada. Sijaingia kwenye huyu mpumbavu anaitwa Halali anaingia hapa anaandika kwamba unataka pesa Gen Z piga tukio.
Kaka Kaka Trump, kaka Trump, kaka Trump.
Mimi light tulia kwanza dada.